Walikuwa na mchezo pia leo katika kusindikiza siku hii ya leo dhidi ya APR.
Sikuangalia mimi.
Ndio.
Ndio maana muda huu niko hapa na mimi naingia uwanjani.
Sawa.
Kesho mtaona.
Makamu. Bwana, tunaona
Si kesho mtaona?
Makamu, kidogo hapo kidogo tupate dawa kidogo. Na tunataka tusikie neno kutoka kwako kuelekea tamasha kubwa hili la kesho. Sasa hivi kwa Benjamin Mkapa, nini ambacho unataka kuambia Tanzania
Tukulee simu yangu.
Nikuwekee mfukoni mwambie.
Kwa sababu washanunua tiketi watu, kesho watakuja uwanjani. Waje tuburudike.
Kesho waje
Tuburudike basi.
Ndiyo.
Waone mpira wa ukweli, wafurahie.
Na wana hamu sana na tarehe 4 na tarehe 8.
Tarehe 8 ni 4 gawanya kwa 8 gawanya kwa 2 ni 4. Tuanze na kesho kwanza.
Leo walisema ni siku ya kuangazia maandalizi yapoje kuelekea siku ambayo mtakutana nao, yani tarehe 8. Wewe ulivyoona kasi yao hii, unajiona wanaweza kuchuana na nyinyi kweli?
Sijawaona, sijaangalia.
Hujaangalia hata kidogo?
Sijawaona, sijaangalia. Nilikuwa niko na safari zangu na nimekuja hapa sasa hivi kwa ajili ya
Sasa hivi
Basi pengine la
muda huu zamu yetu sasa kwa ajili ya kuandaa uwanja na sisi.
Kushiriki kufanya usafi.
Kwa kufanya usafi wanafanya, sisi tunatafuta nyingine.
Basi unaangalia nini? Umekuja kuangalia nini? Mbona umekazia katika kuangalia uwanja?
Si kuna maandalizi ndani yanaendelea ya kwetu.
Maandalizi gani basi?
Ya uwanja ya kwetu ya kesho, shughuli ya kesho.
Mabango au?
Kuionyesha Tanzania namna ya kufanya shughuli. Asanteni sana.
Sawa.
Asante, asante, asante. Asante, asante, Mungu akubariki.
Ubaya una mwisho.
Ubaya una mwisho.
Ubaya una mwisho.
Na nyinyi msimu mnataka nini? Msimu mnataka nini?
Kile kile. Yanga bingwa.
Yanga?
Yanga bingwa.
Basi aende kapumzike, style tumemaliza.